Soko Kariakoo, mama tunashukuru, alituleta hapa Machinga Complex, alitujengea soko. Tumeendesha maisha japo magumu, lakini siku zimesogea mpaka hapa tulipofika. Na hapa tunahisi tunasikia kwamba tuna uwezo wa kurudishwa Kariakoo. Hilo tunaliomba tena kwa nguvu zote. Ila katika kurudi Kariakoo, sababu ninahisi kuna kitu kama watu waliondoka miaka 20 iliyopita Kariakoo, wamekuja Kariakoo na wao kuja kuomba tena arudi wapi? Kariakoo. Sisi tuliounguliwa na soko, ina maana tutakuwa tuna mashaka. Kwa hiyo wenzetu waliondoka miaka 20 kama wamekuja kuhakiki, wakati walikuwa wapo sokoni, wakati wanapata madhara, na wao ina maana tutarudi nao sokoni. Kwa hiyo tutaonekana tuko wengi, kumbe watu tuliondoka sokoni tuko nini? Wachache. Kwa hiyo sisi tunamuomba mama aliangalie sana swala hili na atupiganie sana ambao sisi tuliopata madhara, ambao wahanga tuliokuja huku. Kweli tunaishi maisha magumu sana, tena magumu sana, ila tunamuomba tuangalie sisi tunaishi maisha magumu, tutarudi vipi Kariakoo? Sababu mitaji tunachukua mabenki, mitaji inafilisika, kila tunachofanya huku sifuri. Sasa itakuwa ngumu mimi mfanyabiashara narudi Kariakoo na bwana, nafasi yako ishafanya nini? Ishachukuliwa. Kweli itakuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kuunguliwa na soko Kariakoo, mama tunashukuru, alituleta hapa Machinga Complex, alitujengea soko. Tumeendesha maisha japo magumu, lakini siku zimesogea mpaka hapa tulipofika. Na hapa tunahisi tunasikia kwamba tuna uwezo wa kurudishwa Kariakoo. Hilo tunaliomba tena kwa nguvu zote. Ila katika kurudi Kariakoo, sababu ninahisi kuna kitu kama watu waliondoka miaka 20 iliyopita Kariakoo, wamekuja Kariakoo na wao kuja kuomba tena arudi wapi? Kariakoo. Sisi tuliounguliwa na soko, ina maana tutakuwa tuna mashaka. Kwa hiyo wenzetu waliondoka miaka 20 kama wamekuja kuhakiki, wakati walikuwa wapo sokoni, wakati wanapata madhara, na wao ina maana tutarudi nao sokoni. Kwa hiyo tutaonekana tuko wengi, kumbe watu tuliondoka sokoni tuko nini? Wachache. Kwa hiyo sisi tunamuomba mama aliangalie sana swala hili na atupiganie sana ambao sisi tuliopata madhara, ambao wahanga tuliokuja huku. Kweli tunaishi maisha magumu sana, tena magumu sana, ila tunamuomba tuangalie sisi tunaishi maisha magumu, tutarudi vipi Kariakoo? Sababu mitaji tunachukua mabenki, mitaji inafilisika, kila tunachofanya huku sifuri. Sasa itakuwa ngumu mimi mfanyabiashara narudi Kariakoo na bwana, nafasi yako ishafanya nini? Ishachukuliwa. Kweli itakuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Kuhusu swala la kupangisha, mimi nalikataa kwamba jambo hilo la kupangisha halipo, isipokuwa kwamba mimi naweza nikawa na vizimba. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa nina vizimba 12, lakini katika vizimba 12 vyote nina risiti kwa sababu nimelipia shirika la masoko 250,000 kila kizimba. Sasa unaponiambia unipe kizimba kimoja, na mimi nililipia vile vizimba kwa minajili niweze kusaidia ndugu zangu. Sasa leo unaniambia unanirudishia kizimba kimoja, maana yake umenidhulumu, kwa sababu mimi vile sikumdhulumu mtu, nimelipia na risiti ninazo. Sasa unaponiambia kwamba mfanyabiashara mmoja kizimba kimoja, nini maana yake? Lakini kwa maana ya mfanyabiashara kumiliki meza zaidi ya tatu au zaidi ya nne, kwamba jambo hilo lipo, na hilo mimi sidhani kama ni dhambi. Kwani wewe ukifungua biashara, ukifungua fremu hapa Kariakoo, kwamba tayari kwamba limit kwamba wewe lazima uwe na fremu moja tu? Kwa mfanyabiashara, kila mfanyabiashara ana hamu ya kuweza kujiongeza, kwamba leo ana fremu moja, kesho ameongeza kizimba kingine, kesho ameongeza kizimba kingine. Kwa kuwa sisi wafanyabiashara tuna familia zetu, watu wanamaliza shule, wanamaliza mavyuo, hawana kazi za kufanya. Kwa mwisho wa siku tunawasaidiaje? Kwa kama mimi niko sehemu ya soko, kwa fursa zilizopo sokoni, na mimi natumia nafasi hiyo hiyo kumsaidia ndugu yangu aliyoko nyumbani. Kwa natafuta kizimba kingine kwa ajili ya kumsaidia ndugu yangu. Sasa wale wote tulikuwa nao Kariakoo na tulikuwa tunaishi nao Kariakoo. Sasa leo unaposema kwamba mfanyabiashara mmoja kizimba kimoja, na mimi vizimba vile nimevitafuta na nimevilipia, sikumdhulumu mtu, ili niweze kusaidia ndugu zangu. Unaponiambia vizimba vile navikosa, hawa wengine watakwenda kukaa wapi?
Kwa nini namba imekuwa hivyo? Kuna baadhi ya watu tumewakuta mtu mmoja ana vizimba zaidi ya 8, wengine wana vizimba zaidi ya 6. Sasa hatuwezi tukakurejesha tukakupa vizimba 8 kama ambavyo ulikuwa navyo, hatujui ulipata kwa utaratibu upi, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi, hatuwezi mfanyabiashara mmoja tukakupa vizimba 8. Na zaidi ya wafanyabiashara 200 baada ya uhakiki tumewakuta wana vizimba zaidi ya 4 na kwenda juu. Kwa hiyo ile inafanya sasa idadi waliokuwepo ishuke chini kufikia 891.